Hiki ni kile kikao cha maendeleo ya soka la Tanzania, na kwa mujibu wa ratiba yetu ya kikao hiki wa Tanzania wa kandanda, tukio linalofuata ni kumkaribisha mkazi wa Chamazi, yaani Azam Football Club, na kuja kuzungumza nasi kuhusu fedhea ambayo imekosa suluhu kwa muda mrefu sasa. Mtanzania mwenye umri wa miaka zaidi ya 20, lakini bado machoni mwa majirani ana muonekano wa kijana mwenye umri wa miaka 12. Sababu ni nini hasa? Maswali haya yanahitaji majibu na maelezo toshelezi kutoka Chamazi. Wakati naendelea kuzungumza kwa uchache kuhusu ratiba na tukio linalofuata, anaingia ukumbini hivi sasa ni mkazi wa Chamazi, Azam Football Club. Karibu mgeni, karibu nyumbani, karibu kwenye kiti. Tumekusubiri kwa muda mrefu sasa ili utujibie maswali yetu ambayo tumekosa kuyapatia ufumbuzi. Pole sana kwa majukumu mazito ndugu Mtanzania. Pengine unaweza kutuelezea ni nini hasa kinakufanya kuwa na muonekano wa kijana mwenye umri wa miaka 12 huku umri wako ni zaidi ya miaka 20? Tunaomba jibu toshelezi na maelezo ya kueleweka, lakini tunajiuliza kwa nini ndugu yetu Azam Football Club ulitoka Championship na kwenda ligi kuu? Malengo yako yalikuwa ni yapi hasa? Tueleze kwenye kikao hichi cha maendeleo ya mpira tuweze kupata ufafanuzi wa kina. Hivi una habari kuwa majirani zako wanatoka na machozi kutokana na ugonjwa wako wa muda mrefu sasa? Ni kipi kinakufanya jina lako kuwa geni kwenye ofisi za CAF? We need the answers. Tunahitaji majibu Mtanzania mwenzetu, ili ikikupendeza waite wanao wote waje kujumuika nasi kwenye kikao hichi kizito, kikao cha kizalendo. Tanzania inakupenda, ipende Tanzania. Azam Football Club, bendera yenye rangi nne za heshima, si ya kupepea Chamazi pekee, hakikisha inapepea Afrika nzima. Nimepokea ujumbe kutoka kwa rafiki yako wa karibu sana, anauliza, mlisema mmepata kodi dhidi ya APL, hiyo kodi ipo wapi sasa? Ulikuwa ni utabiri wa shea haya? Hili ni swali langu la mwisho ndugu yangu wa Chamazi. Kwa niaba ya wenzangu wasio na ufumbuzi kuhusu matatizo yako, huna wachezaji bora wa kwenda kushindana kimataifa? Naomba nikae chini nikukaribishe kujibu maswali yangu kwako kwa niaba ya wenzangu wasio na ufumbuzi. Karibu mgeni, karibu kutoka Chamazi. Tupo kimya na kwa makini zaidi kusikiliza.